أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin khatamin nabiyina wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Karibuni tena katika mfululizo wa vipindi vyetu vya mathematics. Baada ya kumaliza topic ya algebra, leo tutakuwa tuna topic mpya ambayo ni miongoni mwa topic za basic sana, topic ya decimals. Ni miongoni mwa topic basic sana katika zile topic kubwa. Kwa mfano hata hiyo algebra pia kuna baadhi ya applications za nini? Za decimal. Kwa hiyo leo tutajifunza katika decimal tare, na katika kipengele cha decimals tutakachojifunza ni conversion of decimals to fractions. Pia tutajifunza kinyume chake, conversion of fractions to decimals. Pia tutajifunza basic operations on decimal. Tunapozungumzia basic operation, nafikiri nilitoa introduction kule siku ile kwamba basic operation tutazungumza mambo ya addition, subtraction, multiplication na division. And then pia tutakigusia kidogo kipengele cha no, hapana, nafikiri ni hivi tu vitatu. Nafikiri ni hivi vitatu. Kwa hiyo kwa leo insha Allah, leo tutaanza hii conversion ya decimals kwenda katika nini? Kwenda katika fractions. Kwa hiyo kwa leo tutagusia kipengele hiko kimoja, alafu tutakuwa tunakwenda vipengele vingine pembeni. Kwa hiyo itakapokuja decimal tukaambiwa tuirudishe katika nini? Tuipeleke katika fraction. For example, tutakapokuwa tuna 0.21 tukaambiwa hii tuipeleke katika fraction. Step ya kwanza tunatakiwa tuangalie decimal tunasema decimal places zipo ngapi? Tumeelewana? Decimal places ukitaka kutambua simply unatakiwa uhesabu nambari baada ya nini? Baada ya decimal number. Kwa hiyo baada ya decimal number ni hapa, nambari inayofuata ni 2 na 1. Kwa hiyo tuna milango mingapi? Tuna milango miwili. Kwa hiyo tutazidisha kwa nambari yenye maziro mawili ambayo ni nambari gani hiyo? Ni nambari 100. Iwapo kwa mfano umekuja umepata tena kwa mfano 0.117 tayari hapo, hii ina decimal namba 3, kwa hiyo itabidi tuzidishe kwa nambari yenye maziro matatu ambayo ni nambari 1000. Au for example you have 0.1, hii ina mlango mmoja wa decimal, kwa hiyo tutazidisha kwa nambari yenye 0 1 ambayo ni nambari gani hiyo? Ni nambari 10. Lakini pia tutagawa kwa nambari hiyo hiyo. Kwa hiyo step zinafuata itasema tutaichukua ile nambari yetu kama kawaida 0.21, tutazidisha, tulisema kwa nambari yenye mazero mawili kwa sababu ina decimal places mbili, kwa hiyo kwa nambari 100, lakini usisahau tutagawa kwa nambari hiyo hiyo. Tayari hapo, tutagawa kwa nambari hiyo hiyo. Kwa hiyo 0.21 ni sawa mara 100 over ngapi? Over 100. Kwa hiyo hapa jawabu lake litakalokuja la mwisho itakuwa ni 21 over 100. Tayari hapo. Je, 21 imepatikana vipi? Haya, sheria ya mathematics inasema tutakapozidisha kwa nambari yenye mazero kama hivi, mlango wa decimal unakwenda zake wapi? Unakwenda mbele. Kwa hiyo kwa mfano, for example we have 0.59116, tukaambiwa tuizidishe kwa ngapi? Kwa 100. Kwa hiyo mlango wa decimal huu utakwenda mbele kutokana na idadi ya maziro ya nambari yako hiyo ambayo unazidishia. Kwa vile ina maziro mawili itakwenda mbele kwa milango mingapi? Kwa milango miwili. Kwa hiyo itakuwa ni mlango wa kwanza, mlango wa pili. Kwa hiyo itakuja itafikia hapa. Bi maana itakuja kuwa ni 5 9 0.116 ndio jawabu lako tayari. Au for example we have 1.901, tukaambiwa tuizidishe kwa ngapi? Kwa 10. Kwa vile ina 0 moja, si ndio? Tutapeleka pointi mbele kwa mlango mmoja. Kwa hiyo itakuwa just itatoka hapa itakuja kushift hapa. Kwa hiyo itakuwa ni 19.001. Kwa hiyo haya yatakuwa ndio majawabu yetu haya. Tayari. Kwa hiyo katika kesi ya huyu kesi ya 0.21 kuzidisha kwa ngapi? Kwa 100, si ndio? Kwa hiyo tutaipeleka tena mlango wa kwanza, mlango wa pili. Kwa vile mbele hakuna nambari, kwa hiyo the answer will be only 20, only 21. Tupo pamoja hapo? Kwa hiyo ndio kesi tuliozidisha tuliofanyia hapo. Kwa hiyo nafikiri itakuwa imeeleweka. Kwa hiyo tukienda katika example inayofuata kama hii hapa, itakuwa ni 0.117 nambari yetu, tutaizidisha kwa ngapi? Tutaizidisha kwa 1000, lakini pia tutagawia kwa nambari ile ile tuliyozidishia ambayo ni 1000. Hii tusisahau. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo kama tulivyosema, kwa vile ina milango mitatu, kwa hiyo itakuwa ni mlango wa kwanza, mlango wa pili, mlango wa tatu. Kwa hiyo jawabu litakuja kuwa ni 117 over 1000. Ndio jawabu lake. Tayari hapo eh? Lakini pia kwa kesi ya 0.1 itakuwa kesi zake ndo kama ilivyo hii eh? Kama ilivyo hii kwamba 0.1 itakuwa ni sasa na kuchukua 0.1 tukaitimes kwa ngapi? Tutaitimes kwa 10 hii kwa sababu ina mlango wa decimal moja, lakini tusisahau pia kugawa kwa ngapi? Kugawa kwa 10. Kwa hiyo jawabu itakuja kuwa ni moja tayari hapo eh? Over ngapi? Over 10. Tayari itakuwa ni moja kwa sababu kwa vile tunaipeleka just mlango mmoja. Kwa hiyo itakuwa ni mlango mmoja, kwa hiyo itakuja itavuka, itakuwa ni moja over ngapi? Over 10. Kwa hiyo simply these steps when followed we can convert decimals to fractions in these simple steps. Tayari hapo eh? Tusisahau tu kuna baadhi ya vitu wanafunzi huwa sana wanaviwacha. Kwa mfano kama hii kugawa, anachukua anazidisha tu hii kugawa na anaiwacha, au anaweza akazidishia 100 juu chini akagawia 10 au akagawia 1000, ama akaweka vice versa vile vile, juu akazidishia 1000 chini akaja akagawia 100 au akagawia 10 au akaongeza 0 ikawa ni 10,000. Manake ni makosa ambayo ni common wanayafanya baadhi ya wanafunzi wengi. Kwa hiyo hii ndio jinsi ambayo tunaweza tukaiconvert any decimal tayari hapo eh? Any decimal tutakapo exclude zile recurring decimals. Kwa hiyo any decimal ambayo ina mwisho kama hizi tayari hapo eh? Kwa hiyo tunaweza tukaziconvert hii kwa kutumia step fupi kama hizi hapa, kuipeleka katika nini? Kuipeleka katika fraction. Kwa hiyo as we can see kwamba hii ni 25 21 over 100. Kwa hiyo tuna numerator and denominator. Kwa hiyo these are fractions. Kwa hiyo in these simple steps tunaweza tuka convert decimals to fraction. Kwa hiyo asanteni sana.